Ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi. Somo la Sabato ni somo la muhimu sana. Ndio maana hata ukienda kwenye ujumbe wa malaika watatu, ningependa tusome hapo. Revelation 14 verse 9 to 12. Revelation 14 9 to 12 nasema ya kwamba the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascended up forever and ever, and they have no rest day and night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Here is the patience of the saints, and here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Unapochunguza ujumbe ambao malaika watatu wanatangaza, ni ujumbe ambao unazungumzia kuhusu Sabato. Ujumbe ambao kwanza kabisa inaeleza alama ya mnyama ni nini, mark of the beast. Of which katika maelezo ya kujua alama ya mnyama lazima alama ama ishara ya Mwenyezi Mungu ijulikane. Na pia inaeleza kuhusu kupokea chapa cha mnyama kwenye vipaji vya nyuso zetu ama kwenye mkono. Inaeleza pia kuhusu the image of the beast. Yote haya they cluster around the Sabbath truth. Na ndio maana Mama White anasema katika ujumbe zetu, ujumbe wa Sabato ndio jaribio kuu. It is a testing message. It is the core part of the third angel's message. Yaani katika ujumbe wa malaika watatu, yaani ukitaja tu ujumbe wa malaika watatu in the same sentence ni kama umetaja nini? Sabato. Sababu ya kanisa la Kiadventista kuzaliwa ilikuwa ni moja, kuleta matengenezo ya nini? Na hata katika ujumbe ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi, the key message ni nini? Sabbath. It is true. Tuko na ujumbe ambao unasema Mungu ni mmoja, si ndio? Na jumbe nyingi sana. Lakini ile ujumbe ambayo mbingu iko interested nayo zaidi ya yote ni nini? Sabato. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Isaia 58, Isaia 58 verse 12 inasema, and they that shall be of thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of the paths to dwell in. Yaani inazungumzia kuhusu watu fulani ambao watakuja kufanya kazi ya matengenezo, restorers of the breach. Ikiwa ulisoma poster ya theme ya mkutano huu, ilikuwa inasema restorers of what? Restoring the old paths, restoring the breach. Na ndio maana pale mbeleni sisi tulitangaza ya kwamba aina ya matengenezo ambayo tumeamua kufuata si kumjua Mungu mmoja pekee. Matengenezo ambayo tumeamua kufuata ni kufanya matengenezo ya jukwaa nzima ya Uadventista, the whole platform. Na ndio maana hautatusikia Tukisimamia mada moja peke yake. Sisi tunakula balanced meal.